Mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharifff Nassir amevamiwa na majambazi usiku wa kuamkia leo akiwa katika afisi zake za kibinafsi eneo la Nyali. Abdulswamad aliyekuwa akitoka afisini mwake alisema kuwa alivamiwa na watu watatu waliokuwa wamejihami na kumpora simu zake na shilingi 40,000 pesa taslimu. Hata hivyo, Abdulswamad hakutaka kulisababisha tukio hilo na siasa na badala yake alisema ni tukio hilo la wizi kama tukio lolote lile. Hata hivyo, alitaka usalama uimarishwe katika kaunti ya Mombasa.
Wale walikuwa wanafanya yale mabaya ni mabaya walikuwa wanafanya sio kwa ati kwa sababu na ni watu ambao kwamba they were just hell bent on trying to do a robbery. Like I said, in the event ya kuwa ni pengine napatiwa kama warning call that you are an easy target, then I will still continue being an easy target because I do not intend to hide. I will still be there. I will still be with people and I will still be doing whatever I'm doing.